Mtazamaji wa Manara TV, I hope utakuwa uko fresh kabisa. Nikupitisha kwenye kile ambacho ameandika Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameposti video ya zamani ya Barbara Gonzalez akiwa anaongelea timu ya Simba. Sasa Haji Manara akachukua klipu hiyo na kuandika ujumbe ufuatao: ni kama staili iliyotengenezwa kimkakati ili kuwazuga makolo wa watu. Hawakuanza leo kuwafanya mazezeta, na wenyewe wanapenda sana staili ya viongozi wao. Wanajua sana kwamba hizo ni kamba, lakini wanaenjoy tu na wanashangilia na hadi kuriposti katika mitandao yao. Na kwa kuwa kuna kundi fulani la waandishi na wachambuzi ambao wanafaidika na hizi chupli chupli na kutetea katika maredio na mitandaoni, basi tegemeeni mwendelezo wa kuongopewa kila wakati. Huwa naelewa sana mmoja wa aliyekuwa kiongozi wao kuwaita mbumbumbu, neno sahihi sana kwao. Aliona mbali sana yule mzee wa watu. Imagine huu mwaka wa 5 wanaambiwa wana bilioni 20, lakini wao wenyewe na aliyewapa hawajui zipo wapi na au benki gani. Aliyewapa hajui na aliyopewa nao hawajui. Ikiwa wamekubali hiyo fiksi, kuna shida gani kuambiwa kiongozi wa FIFA kaambiwa timu yenu ni bora kuliko Mamelodi na Wydad? Nini tatizo kuambiwa WhatsApp imewaomba kufungua channel? Uzito wa wapi kupigwa fiksi ya Samuel Eto'o kushauri asajiliwe Onana? Unaweza kuandika hapa fiksi nyingine waliopigwa makolo. Mimi nimeamua kukumbushia hili ya Al Ahly. Hii hata kocha wa Al Ahly kashawahi kusema hivyo. Simba mpira inaocheza uwanja wa nyumbani na nje wakicheza hivyo hivyo wanachukua kombe la klabu bingwa. Elewa neno kucheza. Lakini Side Boy ameandika nasema, sasa hapo Zungupori kuna baya gani? Si umehama? Kinawasha nini sasa hicho kibudu chako au mapenzi yapo moyoni? Hivyo ndivyo ameandika Haji Manara na watu wamekuja kucomment kwa namna hii hapo. Wewe tupe mtazamo wako. Ni tukio gani ambalo unahisi Simba walidanganywa na mpaka sasa unalikumbuka? Naitwa Betha Mswaga, mpaka wakati mwingine.